Mwaka huu ni wa uzazi, sio kukaa makanisani na kupiga mapambio. Lazima kila mtu ahakikishe anawashuhudia wanaume na wanawake na kuwaleta kwa Yesu. Mungu amekupa neema mwanamke, umeitwa maalum, kafanye kazi ya mhubiri wa Injili. Umeitwa mwanaume kwa wito maalum, nenda kafanye kazi ya mhubiri wa. Twende barabarani, twende kila mahali, tuhubiri, tuwaambie watu Mungu amenipalilia mwaka huu ili nizae. Usiibe zaka, kuwa mtoaji, fanya kazi ya Mungu. Amwangalie mtu kama Charity yuko Ujerumani, anafuatilia neno, kabla ya ibada atatoa sadaka. Lakini wangapi wanafanya hivyo? Wachache sana. Muya, Irene na Rebecca kutoka Kentucky, na Philo wakati mwingine kule kutoka Washington. Wachache. Wengine wanaangalia tu hawana chochote. Mmoja ananiambia, baba, sasa mimi nikija kuangalia nakuta kipindi kimeisha, utoaji umeisha, nashindwa kutoa. Sio kweli. Utoaji hauishi, utoaji unaendelea. Hata kuta kipindi kimeisha, kadi za hapa haziishi sisi. Kipindi tu kinakuwa kimepita, lakini mipango ipo. Tunahubiri hapa, tunahubiri kule, tukimaliza hapa tunaunga hapa, tunaenda pale. Wewe unatakiwa ukisikia neno lifanyie kazi hapo hapo. Amen. Mungu amekupalilia ufanye nini? Umeshindwa kwenda kuhubiri Ujerumani, Australia, ungana na Bishop Robert kwa Kanani Bible Church, wekeza hapo, twende tuzae matunda. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Utaendelea sana kuweko duniani, utafariki. Ujana sio kifo na ugonjwa sio kifo. Mungu akikuita utaondoka duniani hapa, utaenda motoni kama unaendelea kufanya dhambi. Uko moto wa milele. Kila mtu asiyemtii Mungu, asiyeokoka duniani, ukifa unaenda kuchoma moto. Ni bora ukaokoka sasa, ukamtumikia Mungu sasa. Mungu aliyekupa miaka ya kuishi, sio anakupa miaka ya kuendelea kufanya dhambi, miaka ya kuendelea kulewa, miaka ya kuendelea kufanya uasherati, miaka ya kuiba. Anakupa miaka ili uzae matunda. Twende.